Unajaribu kufanya nini hapa? Hivi unamjua ule mzee kweli?
Oh. Mbona kuna shobo shobo sana na mimi wewe? Yaani nimekuja leo tu shobo chaanza.
Yaani kujaribu kukusaidia imekuwa shobo? Ni ujinga gani unafanya? Hivi unajua unachokifanya? Wewe unataka kujiletea matatizo.
Oh, wadogo. Wewe. Wanifahamu mimi wewe? Mbona kijana kama amenizoea sana? Leo tu hata siku haijaishi. Utanijua mimi.
Ndugu yangu, ningeomba kwanza uniwie radhi kwa kilichotokea jana. Kiukweli sikukusudia kufanya lile jambo, ila nilifanya tu vile ili kukusaidia wewe na pia kujisaidia na mimi kwa upande mwingine, kwa sababu katika hii nyumba hapa ndani kweli kuna mauzauza sana. Sasa ndugu yangu, usipozingatia masharti ya yule mzee, kiukweli utauponza.
Mauzauza?
Ndiyo, hapa ndani kumejaa mauzauza kibao sana.
Na hayo mauzauza yanatokea na
Kama wanavyosema kwamba yale masharti yake anayokupatia haupaswi kuvunja hata sharti moja. Kwa maana mimi nilipatiwa sharti hata la kuoga, niliambiwa sipaswi kuoga hata na mchana. Kiukweli ndugu yangu, huwezi amini, mimi nilijisahau nikaoga, na kiukweli niliyoyaona hapa ndani bado sijaamini. Sasa zingatia sana hayo masharti ili uweze kuishi hapa vizuri, na bado naweza sema sijapona kwa sababu nimefanya jambo jingine kubwa, kosa jingine kubwa sana ambayo najua litaniletea matatizo makubwa sana kwenye nyumba. Tunavyoongea hapa, sina uwezo wa kutoka ndani ya nyumba, japo nilikuja tu nikiamini nitakaa siku moja, lakini imebadilika.
Kwani yule mzee ni nani? Na wakati hizi niingia hapa ndani nilikuwa na kwa mshangao sana.
Ndugu yangu, acha tu nikwambie ukweli, kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna kosa kubwa nilifanya ambayo nahofia litaniletea matatizo. Hicho ndio kitu kilichokuwa kinanishangaa pale, maana nilijaribu kumuoa yule mzee na kama nilivyoona nilifanikiwa, maana nilihakikisha nikaona amekufa kweli, ila nikikimbia kurudi nilijipata tu nimeanguka hapa ndani. Sasa bado nashangaa, ndo naona nyinyi tena mnaingia. Sasa nashangaa kama huu mzee nimemuua, inakuwaje sasa ameingia hapa ndani? Na muonekano wake ulikuwa tu wa kawaida, ni kama hakuna jambo lolote lililotokea. Sasa hicho ndio kitu kilichokuwa kinashangaza, kwa sababu kama mtu nimemuua, mbona nimuone tena?
Ulimuua?
Ndiyo, nilimuua.
Sasa hapo ndio nimeanza kugundua kwamba wewe hauko sawa. Wewe ni kama mimi tu. Ulimuua vipi wakati mzee nilipata barabarani kule?
Ukitaka kujua nachokiongea ni cha ukweli, basi naenda kinyume na taratibu za hii nyumba. Ndugu yangu, nakwambia utateseka.
Acha nikupe hofu na shaka. Kuna mtu mmoja huyo mwenye tukimfuata anaweza kukusaidia kwa hili jambo.
Kusema kweli, mimi siwezi toka kwa sababu tayari nishavunja masharti, na hapa kivyovyote mimi siwezi toka hapa ndani. Kwa hapa cha kufanya, wewe umeingia jana, hakuna sharti lolote ambalo ushaharibu ama ulivuta sigara. Wewe jaribu sana usivunje masharti, kwa sababu mpaka saa hii una uwezo wa kutoka na kurudi, lakini mimi sina huo uwezo. Kwa hiyo wewe jaribu usivunje hayo masharti ili wewe uweze kutoka na kuonana na huyo mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Ah, ni sawa pia, nitajitahidi ili niweze kukusaidia, kwa maana mimi mwenyewe nikikuangalia hivi wewe, huu muda wote wenye uko hapa ndani sio kupenda kwako pia.
Kweli mimi nilikuja tu siku moja, lakini nimejipata tu nimenasa hapa ndani na siwezi toka. Kuna jamaa hapa alikuja akajifanya yeye sijui ni mtumishi wa Mungu nini, tuombe na tukaomba hapa, lakini sasa cha kushangaza hakusaidia lolote, ni kama tu aliongeza matatizo. Kwa hiyo wewe una uhakika huo mtu anaweza kukusaidia?
Habari?
Naona uko kwenye mizunguko yako kwenye kujua jua mitaa vizuri. Sawa, mimi sina shida na hilo. Mimi nikuache tu uendelee kuzunguka mitaa na ujue uifahamu vizuri. Hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa kuangalia rafiki yangu mmoja pale mbele, alafu nirudi nyumbani.
Bwana, mimi nisiwe na pingamizi na hiyo. Wewe endelea na safari zako. Kama nilivyokuambia, ile nyumba ni nyumba huru kabisa, una uhuru wa kufanya utakavyo, ila uzingatie yale machache tu niliyokuambia.
Ngoja ngoja ngoja.
Mganga Machikicha, karibu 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 kijana.
Chukua hiyo hapo, useme shida yako.
Na nikajua kabisa mganga Machikicha yeye ndiye anaweza kusuluhisha hili jambo, na ndio maana nimefika hapa, kwa maana kijana yeye hawezi toka ndani ya hiyo nyumba, na sio kwa kupenda kwake, bali kuna masharti yenye aliyavunja.
Naweza leta. Kijana, shida yako ni ndogo sana. Shida yako ni ndogo sana. Kijana, kwambia shida yako ni ndogo sana. Lete mkono wako wa kushoto. Unatakiwa kumwaga hiyo dawa kwenye chumba chake na chako na mlango wa kutokea. Pili, sharti la pili, ukitoka hapa haufai kuangalia nyuma. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Hivi huyu jamaa mbona hajarudi? Maana ni muda sahi na amesema sehemu anayoenda sio mbali. Sasa mbona mpaka sasa hajarudi? Ama kuna tatizo labda limemkuta? Hapana, hajakosea sharti lolote. Ah, Ananifanya niwe wasiwasi. Kwa sababu mpaka saa hii lazima kutakuwa na jambo, sio kawaida. Mimi najua hajaenda mbali kama alivyoniambia. Sasa mbona mpaka saa hii hajarudi? Hapa sasa nafanyaje? Wewe nani? Na umefuata nini hapa? Ama labda unaweza kuniambia nani amekutuma? Sinaongea na wewe hapo Kigagura.
Nimekuja kukupa taarifa kuhusu ndugu yako aliondoka hapa kuja kwangu kuomba msaada. Ni kweli msaada aliupata, lakini alikosea masharti na hivyo kumpelekea yeye kupotea. Hata sasa yeye mwenyewe hajui yuko wapi, ilhali mimi mwenyewe pia sijui.
Mbona niletea hadithi ambazo sizielewi? Hivi unadhani naweza kukuelewa na hizo hadithi zako? Tumekuja kunisaidia. Kwa sasa nimechoka hizo hadithi zenu na sitakubali kuona wenzangu akipotea mmoja mmoja tu, maana najua ikiendelea hivyo mwisho itaishia kwa mimi. Sasa najua hivyo ndo mlifanya tu mkampoteza yule dada. Sasa mmefika huku pia mnasema amepotea. Leo utanifahamu mimi ni nani.
Mimi sijaja hapa kwa ubaya, Nimekuja tu kukusaidia.
Ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye nyumba yangu? Wewe ni nani?
Mbona siwaelewi?
Unafanya nini kwenye nyumba yangu?
Msando, maovu yako yameisha sasa.
Ah. Unafurahisha kweli, unafurahisha sana. Unamaanisha nini sema maovu yangu yameisha?
Ni mambo mengi umefanya katika hii nyumba yako. Ni watu wengi wamekuja katika hii nyumba yako na wakashindwa kutoka. Hivyo nilikuwa kwenye mazoezi, sasa nimerudi mwenyewe.
Umefanya vizuri sana kujitokeza, maana nilikuwa nasubiri sana huu wakati, maana ilikuwa imebakia wewe tu ili niweze kukamilisha kafara zangu. Sasa kwa kuwa umekuja, umefanya jambo zuri sana, maana hata hivyo mimi mwenyewe natoa watu ambao sijadhamiria kabisa kuwatoa, toa hata watu ambao hawana kabisa hatia, inabidi niwatoe kwa sababu ya wewe. Nimekutafuta sana sikupati, hivyo umefanya vizuri sana kuja. Ni kweli mimi nimeyafanya mengi, wala haujakosea, lakini pia watu wengi wamepoteza uhai wao. Hii ni kwa sababu yako, ila kwa sababu umejitokeza, basi naona imekuwa vizuri zaidi.
Mbona sielewi?
Alipeana masharti mengi ili kufanya hizi siri za hapa ndani zisijulikane, kwa sababu alijua wazi siri zake za hii nyumba zikijulikana mambo yake yataharibika.
Hapana, usimsikilize, ni mwongo huyu. Amekuja hapa ndani ili aharibu mipango yangu. Pia mipango yako ataiharibu, maana ukishajua siri za hapa ndani kutoka ni ngumu. Najua unajua hilo. Kwa hiyo usimsikilize kabisa. Toka kwangu.
Hebu ngoja kwanza, kwenye mipango yako ambayo hutaki iharibike ni gani? Na vipi kuhusu hiki ninachokiona? Bado unadanganya tu?
Kwa sasa nimempokonya nguvu zake zote na pia nimempokonya uwezo wake wa kuona. Kwa hiyo uko salama.
Yo, thank you so much for watching guys. Thank you for your support. Tunakubali support yenu, tuna salute sana. Lakini kuna jambo tunataka kuzungumza na nyinyi.
Na jambo lenyewe ni mtumba smart kutoka kwa Mama Masi. Mama Masi ana mtumba mzuri tena kwa bei nafuu. Mtu mzima ama mtoto unaweza ukapata mtumba mzuri tena kwa bei nafuu kabisa. Fika pale hata na shilingi 30. Mama Masi haachi pesa. Mnangoja nini jamani? Fikeni pale mjipatie mtumba mzuri tena kwa bei nafuu. Mama, baba, usiachwe nyuma, usisubiri aibu. Kwa nini upate aibu? Mama Masi haachi pesa. Mama Masi haachi pesa. Pesa yoyote anaweza akachukua na akakupatia nguo.
Wewe ni nani?
Ulijifanya mjanja sana, lakini ulisahau kwamba ujanja mwingi mbele giza.